Na Mungu. Biblia inasema mafunuo na ndoto vyote vikanyamaza. Maana yake hakuwa anapata ufunuo, hakuwa anapata ndoto. Ikabidi aende kwa mwanamke mchawi. Alipoenda kwa mwanamke mchawi, yule mwanamke mchawi akatulia. Alipotulia, Biblia inasema kwamba kufumba na kufumbua, akasema, akamuuliza Sauli, unaona nini? Akasema naona mzee. Maana yake alimuona Samueli kule kuzimu anatoka, ndipo Samueli akatoka kuzimu akaongea na Sauli. Kitu gani kilichofanya Samueli atoke kuzimu? Ni kwa sababu ya ule moyo wa yule mwanamke mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sababu kubwa ya watu wengi kutokuona upako katika maisha yao, sababu kubwa ya kanisa kutokuona utembeleo wa kimungu, sababu kubwa ni watu kutokuwa watakatifu. Sababu ya pili, watu kutokufungua mioyo yao. Nakuta mtumishi wa Mungu anaimba, jamani, uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo, unajikuta tembelewa yeye, lakini watu wote tuko wakavu tu. Kwa nini? Sababu hatujafungua mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akawa amekuja anataka kufanya kitu katika kanisa, lakini anaona mioyo ya watu imefungwa. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Biblia, msoma kitabu cha Ufunuo mara moja, Ufunuo 3 mstari 20. Soma haraka haraka, mtumishi wa Mungu. Soma Emmanuel Hans. Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 20. Hatuwezi kuomba kama tusipopata ufahamu kidogo. Soma haraka haraka.
Ufunuo 3 mstari wa 20
Yes.
anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anamaanisha kwamba moyo wako. Kuna watu wengine wanakuja kanisani hapa lakini wamefunga mlango wa Mungu, wamefungulia mambo ya ulimwengu. Mtu anakuja hapa anasifu, anaabudu, ana kodi ya nyumba sita. Mtu anaimba, anasifu na kuabudu, kale kamsichana kale hivi kakiwa kamke kangu vipi? Yaani mtu anawaza vitu hivi. Yaani moyo wake umefungua mambo ya dunia zaidi, haujafungua Mungu aweze kupita, aweze kuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tumwambie Mungu tuingie kwenye toba. Tumwambie Mungu atuondolee uchafu wote. Anasema heri mtu yule mwenye moyo safi, maana atamuona Mungu. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Ninaomba ondoa kila uchafu katika moyo wangu. Ikiwa kuna uchafu ambao unaweza kuzuia Mungu wangu ili usiweze kujidhihirisha katika kanisa lako, ili usiweze kujidhihirisha katika maisha yangu, ili usiweze kujidhihirisha katika familia yangu, Mungu ninaomba toba. Ninaomba damu yako ya thamani ikanisafishe. Alafu kumaliza hapo nasema Mungu, ninaomba Bwana unisaidie, nakukaribisha. Unajua wana wa Asafu walipokuwa wakiimba, utukufu wa Mungu ulishuka. Ule utukufu ulishuka baada ya wao kufungua mioyo yao. Kufungua mioyo yetu, kufumba na kufumbua, Mungu atakuwa hapa, kila mtu atahudumiwa kwa namna yake. Jina la Bwana litukuzwe sana. Basi naomba tusimame. Nadhani hapo mmenielewa kidogo. Tusimame tufanye toba na kumuita Mungu aweze kuja kwenye madhabahu yake. Kuna watu wana shida, kuna watu wanataka kumuona Mungu. Kupitia wewe kufunguliwa moyo wako tu, ufalme wa Mungu unaweza ukaja na ukamgusa mtu mwenye shida na yule mwenye dhiki. Haleluya. Hebu nyosha mikono yako juu kabisa. Fumba macho yako kabisa. Hebu sema, Baba, ninakushukuru sana kwa kunifunulia siri katika ulimwengu wa roho.
Ninakushukuru sana kwa kunifunulia siri katika ulimwengu wa roho.
Ninakushukuru Baba kwa sababu upo.
Ninakushukuru Baba kwa sababu upo.
Neno lako linasema, heri mtu yule mwenye moyo safi, maana huyo atamuona Mungu.
Neno lako linasema, heri mtu yule mwenye moyo safi, maana huyu atamuona Mungu.
Baba, Baba, sema kutoka moyoni kabisa, sema Baba, semea moyoni, Baba, ninakushukuru, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe.
Baba, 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 ninakushukuru. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe.
Mimi ni mwenye dhambi, Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye Dhambi. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimekutenda dhambi.
Nimekutenda dhambi.
Wewe peke yako.
Wewe peke yako.
Nimekutenda dhambi.
Nimekutenda dhambi.
Wewe peke yako.
Wewe peke yako.
Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Roho Mtakatifu.
Ninaita damu ya Yesu.
Ninaita damu ya Yesu.
Ikanisafishe.
Ikanisafishe.
Nyosha mikono yako juu kabisa. Alafu mkaribishe Roho Mtakatifu. Sema, Mungu Roho Mtakatifu, ninakukaribisha.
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 Karibu.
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 Unikague.
Unikague.
Ndani ya moyo wangu.
Ndani ya moyo wangu.
Karibu.
Karibu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Fungua moyo wako. Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Karibu.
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 Ninakukaribisha.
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 Nakukaribisha.
Ninakukaribisha.
Nakukaribisha.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Hebu ingia kwenye toba binafsi huku ukiwa umefumba macho, umenyoosha mikono. Hebu ingia kwenye kutubu wewe mwenyewe. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Baba nisamehe. Mwambie Jehova nisamehe. Mtakatifu nisamehe. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Nimefanya makosa. Bwana Yesu, neno lako linasema mtakatifu nazidi kujitakasa. Hivyo Baba, niko madhabahuni pako, ninajitakasa asubuhi ya leo. Nahitaji kukuona wewe peke yako. Nahitaji kuona mkono wako. Nahitaji kuona neema yako. Nahitaji kuona nguvu zako. Nahitaji kuona upako wako. Mwambie Baba nisamehe. Rikapasakapa heria mama masaka yeneria papapa yokotera mama mama likobosakapa rimama sakata mama. Usimtazame mtu, endelea kujimimina mbele za Bwana, endelea kujimimina mbele za Bwana. Daudi akasema ya kwamba mtakatifu nazidi kujitakasa. Mwambie Bwana, ninaomba unitakase, ninaomba unitakase. Takasa moyo wangu. Moyo wangu ni mchafu, moyo wangu umejaa uzinzi, moyo wangu umejaa uovu, moyo wangu umebeba vinyongo, moyo wangu umebeba ukaidi, moyo wangu. Hivyo Baba, naomba unisamehe. Rikapasakata yamata yeberapasatapa yokotera mama yokotakaramama yeteramamama. Ninaomba toba yemerapakatapa inerebesaka. Utapoomba kutoka moyoni, utaona nguvu za Roho Mtakatifu zinakutembelea. Utaona nguvu za Roho Mtakatifu ziko ndani yako, kwa sababu unatubu kutoka moyoni. Hebu jikungute kabisa, hebu jikungute kabisa. Mavazi yote ya uovu ninayavua kabisa. Kila uchafu ndani ya moyo wangu, kila vinyago ndani ya moyo wangu, kila uovu ndani ya moyo wangu, ninaita damu yako ya thamani ikapate kunitakasa, ikapate kunitakasa. Hebu tubia dhambi zote. Inawezekana ulimtukana mtu, inawezekana ulimdanganya mtu, inawezekana kuna mtu anakudai na hujalipa deni lake. Mwambie Mungu nisamehe, nikipata nitamlipa. Inawezekana umesema maneno mabaya, inawezekana umenena maneno maovu. Biblia inasema ya kwamba maneno maovu yasitoke kinywani mwenu. Mwambie Bwana nisamehe, nimenena maneno maovu, nimetamka mabaya kwa wengine. Rikapasakapa
Rikota ya maseke pekorobosaka. Endelea kutubu mbele za Bwana, endelea kutubu mbele za Bwana. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, nimetenda dhambi Bwana, nimetenda dhambi mbele zako.
rikapasakapa eriapasatapa.
Rikota
Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nioshe, nioshe kwa damu yako ya thamani. Daudi ukamwambia Daudi hivi, oh, huwezi kujenga nyumba yangu, huwezi kujenga hekalu langu kwa sababu mikono yako imemwaga damu. Mwambie Bwana nisamehe, nimemwaga damu, nimemwaga damu, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nimemwaga damu, nimefanya dhambi, mikono yangu ni michafu, nisamehe Baba, nisamehe. Mwambie Baba nisamehe. Tubu, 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 tubu. Utakapotubu utukufu wa Mungu utakuja kwako automatic. Ripasakata eriapakapa. Kama kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Ukimwambia Baba rikapasata, Nisamehe Baba, nisamehe Yesu Kristo, nisamehe dhambi zote, nisamehe makosa yote, nisamehe maovu yote, nisamehe machukizo yote, nisamehe Baba, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Damu ya Yesu Kristo rikapasatapa heriapasakata yapasatakapa inerepesa yokotakapa enderepesakapa yakatakapa inderepesakapa ripasakata yamasakata yeketerapa yakatakapa yandarapaka. Fungua moyo wako rikapasatapa yeterapapa yakatakapa yandoroposakapa yatakapa yeterapapa yakatapata yakatakapa yapapapapa yapapapapa yatakapapa. Kwa jina la Yesu ninaomba toba, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana, katika jina la Yesu. Mama shokota papa heria mama masaka yokotakapa yenderia papa lika papa papa. Hebu simama, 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 nyosha mikono juu. Maana yake kama Mungu ametusamehe, tunataka utukufu wa Mungu, tunataka upako wa Mungu, kila mmoja umtembelee mahali hapa. Nyosha mikono juu, sema Baba, Baba, upako wako ninauhitaji, nguvu zako ninazihitaji.
Baba, Baba, upako wako ninauhitaji, nguvu zako ninazihitaji.
Baba, ninafungua moyo wangu, ninafungua moyo wangu, karibu, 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 uita ufalme wako karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, ufalme wako uje ndani yangu, uje ndani yangu, nguvu zako zije ndani yangu, utukufu wako uje ndani yangu, neema yako ije ndani yangu, karibu, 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 karibu.
Baba, ninafungua moyo wangu, ninafungua moyo wangu, karibu, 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 na uita ufalme wako ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, ufalme wako uje ndani yangu, uje ndani yangu, nguvu zako zije ndani yangu, utukufu wako uje ndani yangu, neema yako ije ndani yangu, karibu, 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 karibu.
Imeandikwa, akusamehe uovu wako wote, akuponya magonjwa yako yote.
Imeandikwa, akusamehe uovu wako wote, akuponye magonjwa yako yote.
E Baba, ikiwa umenisamehe, ninakuomba uje hima, uje hima, uje hima ndani yangu, uje hima, njoo, njoo, njoo.
E Baba, ikiwa umenisamehe, ninakuomba uje hima, uje hima, uje hima ndani yangu, uje hima, njoo, njoo, njoo.
Imeandikwa, niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyajua.
Imeandikwa, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Mwambie Baba, ninakuita, karibu sasa, ninakukabidhi moyo wangu, ninakukabidhi maisha yangu, ninakukabidhi ibada hii mikononi mwako, ninakukabidhi.
Baba, ninakuita, karibu sasa, ninakukabidhi moyo wangu, ninakukabidhi maisha yangu, ninakukabidhi ibada hii mikononi mwako, ninakukabidhi.
Karibu, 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 karibu.
Karibu, karibu Roho Mtakatifu.
Nyosha mikono juu kabisa, karibu, karibu. Niko serious, inamaanisha yule atakayefuata maelekezo, nguvu ya Mungu itatembea ndani yake. Pokea nguvu ya Mungu sasa. Fumba macho, pokea, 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 pokea. Pokea upako, pokea, pokea, pokea. Pokea utembeleo popote ulipo unayefuatilia kipindi hiki, utukufu wa Mungu uko hapo. Rapasatapapa heria pasakatopo ya papa papa. Atakayefuata maelekezo, utukufu wa Mungu uko hapo. Rimayanta yekete karama. Kama unanena kwa lugha, nena kwa lugha, kwa maana utukufu wa Mungu uko hapa. Pokea rikapasa heria pasa hapa. Namuona Yesu yuko hapa, namuona Yesu yuko hapa, namuona Yesu yuko hapa, naona upako uko hapa, naona Mungu yuko hapa. Pokea, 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 pokea. Hera papa shakata yapa yekete karapapapa. Mungu yuko hapa. Pokea, pokea, pokea haja ya moyo wako, pokea. Leo Yesu anakutendea asubuhi hii ya leo. Ripasakata heria papa papa yetera papa papa yerepesakata yetera papa. Kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea ustawi, pokea, pokea kibali, pokea, pokea, pokea heshima, pokea rikapasatapa heria papa sakatapa heria papa papa. Nasiona nguvu za Mungu ziko hapa, nasiona nguvu za Mungu ziko hapa, nasiona nguvu za Mungu ziko hapa. Yule ambaye moyo wake ameufungua, nasiona nguvu za Mungu ziko hapa. Pokea, Napokea, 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 napokea kazi, napokea, napokea watoto, napokea, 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 napokea heshima, napokea. Wasema napokea kwa imani, kwa imani. Rapapasakata heria sakata yete rapasakapa yete rapapapa yete rapapa. Wewe unanifuatilia hapo ulipopokea, naachilia upako, naachilia upako. Mwenye kansa pokea uzima, mwenye sukari pokea uzima, mwenye presha pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea kuheshimiwa, pokea, pokea, pokea. Naachilia uwepo wa Mungu katika madhabahu. Natangaza Yesu yuko hapa. Rapasekete rapapa shendere pesatata riama masakata yete rapa papa papa pa yete rapa papa papa pa ripa pasa tapa papa pa rima masakata papa pa ripa papa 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 yete rapa papa pa, kwa jina la Yesu Kristo.
Kata masaka. Ninapokea kwa jina la Yesu. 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 Ninapokea, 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 ninapokea kwa jina la Yesu.
Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, ambie Mungu asante, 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 asante Roho Mtakatifu, asante Mungu katika juu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga makofi kwa ajili ya Bwana.
Rikota yama.
Basi karibu waimbaji, waimbaji karibu mendelee.